Kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Imeelezwa kuwa asilimia 29 ya watoto wilayani Same mkoani Kilimanjaro wana udumavu wa akili na kimwili kutokana na ukosefu wa lishe bora. Hayo yameelezwa Septemba 11 na mkuu wa wilaya Same, Rosemary Senyamule, wakati wa uzinduzi wa kamati ya lishe wilayani humo ambayo ilishirikisha wakuu wa idara mbalimbali pamoja na viongozi wa serikali. Aidha, Senyamule amesema kuwa ukosefu wa lishe bora unasababishwa na watu kutokuwa na elimu ya kutosha juu ya lishe na umaskini uliokithiri katika baadhi ya familia zenye maisha ya chini, na wengine wanakula kutokana na utamu wa chakula.
Tunaambiwa hasa lishe nzuri ili mtu aweze kuwa tayari na hivyo vipaji na maarifa na ubunifu na vitu vingine, inatakiwa imarishwe toka yuko tumboni mwa mama yake, zile siku 1000 za mtoto kuanzia yuko tumboni mpaka miaka 2. Sasa watu hawa, sisi watu wazima, umri huo tumeshapita. Kama bahati nzuri tulifanyiwa vizuri, basi ndivyo hivi tulivyo. Kama bahati mbaya ulifanyiwa vibaya, ndivyo hivi tulivyo. Sasa kama taifa tunahangaika kwa ajili ya watoto au wale wa kizazi ambacho kinakuja. Kwa hiyo kwa kuja kwa mpango huu utatupa ari sana, lakini utatufanya pia tujiimarishe, tuimarishe wamama wajawazito wakijua hii elimu, maana tunategemea watoto watakaoendelea kuzaliwa baada ya mikakati hii watakuwa ni wale ambao wamepata lishe sahihi kuanzia mama mjamzito mpaka ile siku 1000. Na tafsiri yake ya haraka ni kuwa tunategemea kizazi kijacho kije kuwa ni kizazi cha Watanzania wenye maarifa, kizazi ambacho kina ubunifu, kizazi ambacho kitakuwa na uwezo wa kushindana na mataifa mengine. Huenda tunasema kwa nini Tanzania hatubuni ndege? Si kwa bahati mbaya, ndio tulishakuwa tumefanya tatizo mwanzoni, ndio maana asilimia kubwa labda hatuna uwezo wa kubuni vitu vikubwa vikubwa. Sasa tegemea kizazi kijacho kitakuwa na
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa wilaya hiyo Anna Shija amesema kuwa lengo la kuzinduliwa kwa kamati hiyo ya lishe ni kuhakikisha wanatambua changamoto zilizopo za lishe katika wilaya hiyo na kuzitatua katika kiwango ambacho kinakubalika na serikali na kuweka kipaumbele katika kufanikisha jambo hilo.
Pamoja na kupitia majukumu ya wajumbe ili waweze kujua kazi ambazo wanatakiwa wazifanye kuhusiana na masuala ya lishe wilayani kwetu, ni kujua changamoto zilizopo zinazohusiana na masuala ya lishe, lakini vile vile kuona namna ambavyo kwa pamoja sisi kama kamati ya wilaya ya lishe tunaweza kuzifanyia kazi na kuzitatua ili kuhakikisha kwamba swala la lishe katika wilaya yetu linakuwa katika viwango ambavyo vinakubalika kiserikali.
Naye mganga mkuu wa wilaya hiyo Geoffrey Andrew alisema kuwa kwa mwaka wa fedha 2018/19 serikali imetenga jumla zaidi ya shilingi milioni 48 kwa ajili ya utekelezaji mpango wa lishe wilayani humo kutoka vyanzo vya mapato vya ndani, ruzuku na mfuko kwa pamoja.
Wa huduma za lishe nchini. Katika kipindi cha Julai hadi Juni 2018, wadau wa masuala ya lishe walipanga kutumia kiasi cha shilingi milioni 39 na laki 9 katika kutekeleza afua za lishe. Mdau aliyesaidia kutekeleza shughuli hizi za lishe wilayani ni shirika la World Vision Tanzania. Vikao vya kamati za lishe vya halmashauri. Kila robo mwaka halmashauri inapaswa kufanya kikao kimoja cha kamati ya lishe. Kwa mwaka 2018/19 vikao vinne vya kamati ya lishe vimepangwa kufanyika. Usimamizi shirikishi wa shughuli za lishe. Kila robo mwaka halmashauri zinatakiwa kuhakikisha usimamizi shirikishi zinafanyika kwa maeneo yanayotoa huduma za lishe, ikihusisha vituo vya kutolea huduma za afya, vikundi vya kijamii, wadau wa shughuli za lishe na kwa watoa huduma ngazi za jamii. Usimamizi.